Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Ni wazi kwamba anguko la mfanyabiashara na mwanamuziki P Diddy limeanza. Hawezi kutoka salama, na hii ni baada ya video ya kusikitisha kusambaa mitandaoni ikimwonyesha Diddy akimshambulia vibaya aliyekuwa mpenzi wake Cassie. Hili linafanya watu wazidi kuamini kuwa kila aliyekuwa karibu na Diddy lazima anakumbwa na mambo mabaya. Miaka kadhaa nyuma kuliwahi kuwa na kitu kinachoitwa Bad Boy Curse, yani laana ya Bad Boy, neno linaloelezea laana inayokuta wasanii waliowahi kuwa kwenye lebo ya Bad Boy inayomilikiwa na P Diddy. Baada ya kufuatilia historia ya wanamuziki waliowahi kupita mikononi mwa P Diddy katika lebo hiyo, tumegundua kuna jambo la kipekee sana ambalo linafanana kwa wanamuziki wote, ambalo ni kuwa na mwisho mbaya au kukutwa na jambo baya katika maisha. Hivyo leo nimekuletea wanamuziki hawa, kisha wewe mwenyewe utaamua na utaniambia kwenye sehemu ya comment, je, kuna laana au tutumie neno jingine? Wewe ni mtu makini na watu kama wewe wanapatikana katika chaneli hii, hivyo jiunge nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Kabla ya kuwa bosi wa Bad Boy Entertainment, Diddy alianzia chini kabisa. Alianza kwa kujitolea katika lebo ya muziki ya Uptown Records ambako alifanya vizuri sana mpaka kuwa nafasi ya juu kiuongozi. Lakini baada ya kupishana kauli na viongozi wa lebo hiyo, akaenda kuanzisha lebo yake ya Bad Boy Entertainment, lebo iliyofanya vizuri sana katika miaka ya 90 mpaka 2000 mwanzoni. Licha ya mafanikio makubwa walioyapata katika lebo hiyo, inaaminika wanamuziki wote waliokuwa katika lebo hiyo walikutwa na mambo mabaya, jambo linalofanya iaminike kuwa kuna laana fulani katika lebo hiyo ambayo wengi wanaiita Bad Boy Curse, yani laana ya Bad Boy. Hivyo hebu tuangalie mwanamuziki mmoja baada ya mwingine, tukiachana na Cassie ambaye ameshambuliwa vibaya hivi karibuni. Namba 1, Biggie. Biggie hakuwa mwanamuziki wa kwanza katika lebo hii, lakini alikuwa ni mwanamuziki wa kwanza kabisa kuitambulisha lebo ya Bad Boy kimataifa. Ni moja ya matunda ya lebo hiyo ambayo hayatakuja kusahaulika katika tasnia ya muziki duniani. Biggie alipoingia Bad Boy, alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Ready to Die, ambayo ilifanikiwa kiasi cha kwenda platinum mara 4, yaani iliuza nakala milioni 4. Umaarufu wa Biggie ulikuwa zaidi kuanzia mwaka 1995 ambapo kulikuwa na ugomvi kati ya lebo ya Bad Boy pamoja na lebo ya Death Row ambako alikuwepo mwanamuziki Tupac. Ugomvi huu ulianzia kwenye muziki, lakini unaaminika kuwa sababu ya kifo cha Tupac aliyepigwa risasi akiwa Las Vegas. Haikuchukua muda mrefu Biggie naye akafa kwa kifo cha risasi kama mpinzani wake Tupac, na ikadaiwa kuwa Suge Knight ambaye alikuwa mmiliki wa lebo ya Death Row pamoja na meneja wa Tupac kwamba alihusika na tukio hilo, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa kifo cha mwanamuziki wake Tupac. Na huo ndio ukawa mwisho wa Biggie, kifo cha risasi. Namba 2, Mase. Baada ya Biggie kutoboa na kuingiza mamilioni kwenye lebo ya Bad Boy Entertainment, Diddy akaanza kumwandaa kijana mwingine ili awe nyota mkubwa kama Biggie. Mwanamuziki huyu aliitwa Mase, hivyo akaanza kumweka katika nyimbo mbalimbali kubwa na alifanikiwa kufanya baadhi ya nyimbo na Biggie ili kumpa ukubwa kijana huyo. Sasa baada ya Biggie kufariki, macho ya Diddy yakawa kwa Mase moja kwa moja. Hivyo Diddy akaanza kuweka mamilioni kwa kijana huyo ili kuhakikisha anakuwa nyota mkubwa ulimwenguni. Lakini haikuwa hivyo, japo Mase alijitahidi sana. Wakati akiwa katika kilele cha mafanikio, ghafla Mase akamwaga Diddy na kumwambia anaachana na muziki na kwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Kama utani, lakini kweli mwanamuziki huyu akamgeukia Mungu na kuanza kuhubiri Injili. Miaka michache baadaye, Mase akarudi nyuma tena kiimani na akaanza kuonekana akifanya muziki wa kidunia. Katika tukio lililoshangaza wengi ni lile la mwanamuziki huyu kumvamia Diddy akiwa redioni na kumpa makaratasi ya sign ili amwachie atoke Bad Boy. Diddy alisaini bila shida, lakini baadaye kaja kujulikana kuwa amesaini mkataba ambao unamruhusu mwanamuziki huyo kufanya kazi na wanamuziki wengine, lakini bado yuko kifungoni katika lebo ya Bad Boy. Mase akatoweka tena katika muziki, lakini baadaye aliporudi akaanza kurushiana maneno na Diddy, huku Diddy mwenyewe akimuita Mase ni mchungaji feki na anaiba sadaka za watu. Tangu hapo nyota huyu haieleweki ni mwanamuziki au ni mchungaji, Na wengi wanadai kuwa mwanamuziki huyu alikutana na mambo ya ajabu sana ambayo yalimfanya kamgeukia Mungu, na mpaka leo haijulikani ni mambo gani hayo. Lakini wataalam na wafuatiliaji wa maisha ya Diddy wanadai isingekuwa rahisi kwa Diddy kusaini mkataba wa mwanamuziki huyo kutoka kwenye lebo ya Bad Boy au kufanya kazi na lebo nyingine kirahisi, kwani Diddy si mtu wa kumchezea. Lakini inaonekana Diddy hakuwa na kauli kwa sababu mwanamuziki huyu ana jambo analolifahamu ambalo Diddy hakutaka litoke hadharani. Namba 3, Craig Mack. Huyu alikuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo ya Bad Boy. Kwa bahati mbaya sana amepitia mambo magumu mengi. Kwanza kabisa alikuwa akisemwa kutokana na muonekano wake, na inadaiwa kuwa baada ya Diddy kupata wasanii kama Biggie ambao walikuwa wanaingiza pesa nyingi, alikuwa kama anamtenga Craig Mack, kwani muonekano wake haukuonekana kibiashara. Inadaiwa hata baada ya Biggie kuingia kwenye lebo, Craig alianza kufanyiwa figisu mapema sana, kwani Biggie aliachia albamu yake ya kwanza wiki moja kabla ya Craig kuachia albamu yake. Inadaiwa mwanamuziki huyu alikuja kugombana na Diddy kwenye masuala ya pesa, akaamua kuondoka kwenye lebo hiyo, na miaka kadhaa mbele akarudi tena, lakini mambo hayakuwa mazuri, ndipo mwanamuziki huyu akatoweka. Mashabiki hawakujua nyota huyu amekwenda wapi, kwani hakuonekana mahali popote kwenye masuala ya muziki kwa miaka 10 mpaka ilipofika mwaka 2012 ambapo watu walishangaa baada ya kukutana na video ikimwonyesha mwanamuziki huyo katika kanisa fulani. Halikuwa jambo la ajabu kwa msanii wa Diddy kumgeukia Mungu, lakini ishu ilikuwa ni aina ya kanisa ambalo nyota huyo alionekana. Katika video hiyo, Craig alionekana kuhojiwa na mchungaji na akaulizwa alikuwa anafanya nini hapo kabla. Akajibu alikuwa anafanya uovu na sasa anafanya matendo ya haki. Jambo lililowashtua wengi ni kwamba baada ya muda ikatokea taarifa kuwa mchungaji huyo amekamatwa kwa kuhusishwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia pamoja na kuwafundisha waumini wake kutotumia dawa za hospitali wala matibabu ya kisayansi, na jambo hilo likasababisha vifo vya watu watatu. Baada ya hapo Craig alijaribu tena kufanya muziki mwaka 2015 lakini hakufanikiwa kutoka. Mwisho wa siku akafa kwa shambulio la moyo mwaka 2018, na Diddy alipotaka kuchangia gharama za mazishi, inadaiwa watu wa karibu yake walimkatalia. Sasa swali la kujiuliza ni je, mwanamuziki huyu alipitia nini mikononi mwa Diddy hadi akaamua kumgeukia Mungu? Lakini pia kwa nini walikataa pesa kutoka kwa Diddy? Lazima kuna jambo alipitia katika mikono ya Diddy. Namba 4, Shyne. Huyu ni mwanamuziki aliyejiunga na lebo ya Diddy mwaka 1999. Tayari alikuwa keshaanza kazi zake na alikuwa anafahamika kwa kiasi chake, lakini kuingia Bad Boy kungempeleka viwango vya juu sana. Lakini kabla hajaanza kuachia kazi zake, alijikuta kwenye matatizo yaliyochukua uhuru wake kwa miaka mingi sana. Shyne akiwa na Diddy ambaye wakati huo alikuwa akitoka kimapenzi na mwanamuziki Jennifer Lopez, walijikuta katika vurugu iliyosababishwa na jamaa aliyeitwa Matthew Allans ambaye alianza kurushiana maneno na Diddy. Kabla mambo hayajakaa sawa, wote watatu wakachomwa bastola na risasi zikaanza kurushwa, na katika tukio hilo watu watatu wasiohusika na ugomvi huo walipigwa risasi na kujeruhiwa. Kutokana na hilo, Shyne na Diddy walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Katika hali iliyowashangaza wengi ni kuwa Diddy alifanikiwa kutoka, lakini Shyne alihukumiwa miaka 10 jela. Hukumu hii ilifanya watu waamini kuwa Diddy amemtumia Shyne kama mbuzi wa kafara. Baada ya kutumikia kifungo chake, Shyne alitoka jela na serikali ya Marekani ikamrudisha nchini kwao Belize, kwani walikuwa wahamiaji nchini Marekani. Namba 5, Black Rob. Huyu alikuwa mwanamuziki aliyetoa albamu yake ya kwanza chini ya Bad Boy mwaka 2000, na kama kawaida albamu hiyo ikafanya vizuri sana. Albamu yake ya pili ilifanya vibaya sana, na mwaka 2010 alitoka katika lebo ya Bad Boy. Baada ya kutoka kwenye lebo hiyo, maisha yake yalibadilika sana, kwani alifikia hatua ya kuwa homeless, yaani mtu asiye na hata pa kuishi. Kama hiyo haitoshi, akapata kiharusi mara 4 na akabaki hospitali hana hata pesa ya matibabu. Watu wengi walimlaumu Diddy kwa kutokumpa sapoti. Hatimaye Black Rob akafariki mwaka 2018. Kwa leo tuishie hapa. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, je, unadhani ni laana au ni jambo la kawaida tu katika maisha? Unadhani matukio haya ni ya kawaida na matukio yamewakuta wasanii karibia wote waliokuwa katika lebo ya Bad Boy? Okay, inaweza isiwe laana, lakini bila shaka kuna jambo linaendelea kwa watu wote walio karibu na Diddy.
Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.